Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya baada ya aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua kumwomba rais wa Marekani Donald Trump akuje hapa nchini Kenya ama atume kile kikosi chake cha wanajeshi kimkamate William Samoei Ruto na kwenda kumshtaki kule Marekani. Viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza wameanza kujitokeza wakimtetea William Samoei Ruto wakisema ya kwamba haiwezekani Donald Trump ana huo uwezo wa kuja kumkamata William Samoei Ruto, na hata kama atafanya hivyo, basi viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza na wa Kenya wako tayari kupigana mpaka dakika ya mwisho kumlinda na kuhakikisha kwamba William Samoei Ruto hatokamatwa na wanajeshi wa Marekani. Sasa swali kubwa ni je, wewe Mkenya mzalendo uko tayari kumpigania William Samoei Ruto asije akakamatwa na wanajeshi wa Marekani kama vile ambavyo hawa viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza wameanza kujitokeza wakimtetea William Samoei Ruto? Kuna swali ambalo nilikuwa nimekuuliza hapo awali watazamaji wangu kuhusiana na hiyo habari ambayo Rigathi Gachagua anataka Donald Trump atumie hiyo hiyo mbinu ambayo aliitumia kumkamata rais wa Venezuela akuje hapa nchini Kenya na kumkamata William Samoei Ruto. Kwa maoni yako wewe mtazamaji wangu, unakubaliana na Rigathi Gachagua ya kwamba William Samoei Ruto akamatwe ama ibaki tu hivyo William Samoei Ruto asikamatwe na kupelekwa kule Marekani? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijaendelea ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka. Na mtazamaji, baada ya Rigathi Gachagua kumuomba rais wa Marekani Donald Trump kutumia hiyo hiyo mbinu ambayo alitumia kule Venezuela kumkamata William Samoei Ruto, sasa kuna hali ya wasiwasi na viongozi ambao wako karibu na William Samoei Ruto wameanza kujitokeza na kusema ya kwamba hiyo haiwezekani kabisa. Wameanza kujitetea baada ya Rigathi Gachagua kuexpose ya kwamba kuna mabilioni ya pesa ambayo yalitumika kwenye kampeni za mwaka wa 2022, mabilioni ambayo yaliibiwa kule Minnesota, na pia kuna baadhi ya wanabiashara wakubwa ambao wanaendelea kujenga majumba makubwa pale jijini Nairobi. Na kwa hivyo Rigathi Gachagua alikuwa anamuomba Rais Trump akuje amkamate William Samoei Ruto na viongozi wengine wanabiashara ambao walifaidika na hizo pesa kutoka kule Minnesota. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu aweze kusikiza ujumbe kutoka kwa baadhi ya viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza wakizungumza siku ya leo kuhusiana na hiyo hoja ama hilo ombi la Rigathi Gachagua akitaka Rais Donald Trump akuje hapa nchini Kenya ama atume wanajeshi wake wakuje kumkamata William Samoei Ruto. Kabla sijakuweka hii video mtazamaji wangu, na kumbusha uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
We hear him saying, telling the President of the United States of America, Donald Trump, come and pluck out our president, pick our president the way you have picked Maduro. Nobody, not the mightiest powers in this country, world, will have that capacity to do this against the will of Kenyans. Kenyans and the world must remember what happened many years back in Mogadishu when the Americans, with all their sophistication and might, wanted to take one General Farah Mohammed Aidid. The one thing you can never try in the Horn of Africa is to try and do that. Americans learned their lesson, the international community learned its lesson, and not a single president of ours, not a single leader of our country will be plucked by anybody else. We don't care whether you're a superpower, and nobody will ever try. As long as we have Kenyans with the guts, and we have many of them who have the guts, including all of us who are here now addressing you today. Nobody is going to mess with us because they think we are a subhuman. No. If it has happened in other countries, if it has happened in Libya, it has happened in Iraq, it has happened in other places, I can assure you one thing, it will never happen in Kenya. It will never happen in Kenya. And we are willing to shed every drop of blood of every citizen of this country before we can be treated to that kind of embarrassment. No. We became independent, and our independence was born out of the struggle.
Freedom of Kenyans. Anybody ambaye anawatafuta wazungu kwenda kwa lamba lamba, aende atafute hapo kwingine, sio hapa Kenya. We are proud people. We are a proud nation, and we have the capacity to protect ourselves from any external threat, regardless of how powerful that external threat is, even if it's a nuclear power. We are confident of ourselves.
Na watazamaji, huo ndio ujumbe ambao tunaupata kutoka kwa hao viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, wakijitokeza sasa waziwazi, wanataka kumtetea William Samoei Ruto na kusema ya kwamba hata kama imekuwa ikifanyika kwenye mataifa mengine, Donald Trump amekuwa akitumia hiyo mbinu na kuwateka nyara marais kutoka nchi zingine, basi hapa nchini Kenya hatotoboa na itakuwa ni vigumu kuja kumkamata William Samoei Ruto. Tukiachana na hizo habari za William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua kutaka William Samoei Ruto aweze kukamatwa, siku ya leo William Samoei Ruto ameitisha mkutano wa dharura. Amefanya mkutano kule jijini Nairobi na maofisa mbalimbali wa usalama ili waendelee kupanga vile ambavyo watakabiliana na walaguzi wa madawa ya kulevya. Siku chache zilizopita, watazamaji wangu, mwanzoni mwa mwaka wa 2026, William Samoei Ruto aliwaonya wale ambao wanajihusisha kwenye biashara za madawa ya kulevya na alisema kwamba kuna adhabu kali ambayo itatolewa kwa yoyote ambaye atapatikana akijihusisha kwenye madawa ya kulevya hapa nchini Kenya, na ikiwezekana hata waweze kunyongwa. Huo ndio msimamo wa William Samoei Ruto, na sasa unaona siku ya leo tayari ameanza kufanya mikakati na maofisa wa polisi. Alikuwa pamoja na mainspekta jenerali wa polisi, alikuwa pamoja na waziri wa usalama wa mambo ya ndani, alikuwa na maofisa wengine ambao wanashughulika na mambo ya usalama hapa nchini Kenya ili kuhakikisha kwamba wana deal properly na wale ambao wanapatikana wakifanya biashara za madawa ya kulevya kama vile cocaine pamoja na heroin. Sasa swali kubwa ni je, mtazamaji wangu, wewe unaona kweli William Samoei Ruto ako tayari kukabiliana na hawa walaguzi wa madawa za kulevya, na ni njia ipi mwafaka ambayo anastahili kuitumia ili kuwakamata hawa walaguzi wa madawa ya kulevya? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.